Nataka niwathibitishie kabisa, nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe mwende mkachape kazi. Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi hizi, nendeni mkawasaidia Watanzania. Tumepewa heshima, tumepewa magari, tumepewa nyumba, tunakaa kwenye nyumba za bure ambazo Mheshimiwa Rais ametukabidhi. Tumepewa magari ili twende tukasimamie majukumu yetu, lakini miongoni mwetu hata hatujui fedha zinazoingia kwenye maeneo yetu, kwenye majiji yetu, kwenye halmashauri yetu, hatujui hata fedha zimeingia kiasi gani. Hii inatia aibu, inatia aibu, na kipindi changu sitakubali. Nataka niwaambie wazi kabisa, mimi sitakubali. Atakayetaka kunivuta shati nitamvuta yeye kabla hajanivuta mimi shati. Nadhani mtu vizuri. Huu ni ujumbe wangu, na si kwenu tu, hata kwa wakurugenzi wengine, kwa sababu nilipotoa statement baada ya kuwa nimeapishwa, ndipo wakurugenzi wengine ambao walikuwa na fedha miaka 2 wakaanza kupambana kutafuta wakandarasi kujenga majengo walitakiwa kujenga, baada ya kuwa nimetoa statement, na wengine wamekaa na fedha miaka 2, wengine mwaka mzima. Hii sitakubali hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe sana sana, Mheshimiwa Rais amewaamini, Watanzania wamewaamini, nendeni mkawasaidie Watanzania. Tukiboresha miundombinu hii, Watanzania wataweza kutumia miundombinu hii, uchumi utaongezeka, biashara zitafanyika, mapato yataongezeka ya serikali. Kwa hiyo niwaombe mwende mkafanye kazi, sitakuwa na huruma hata kidogo. Nataka niwaambie wazi kabisa, hii ni kwenu na wengine ambao hamjaja leo. Sitakuwa na huruma hata kidogo. Atakayezembea huyo tutachukua hatua. Upande wa makusanyo, hii tumelikwisha lisema na Mheshimiwa Rais amelisema, eneo la makusanyo, kusikiliza wananchi, maoni na kero zao na kuzitatua, kukamilisha kwa miradi, hatutakuwa na huruma hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri, naomba mkae. Niwaombe mzingatie viwango bora vilivyoainishwa kwenye mikataba yenu. Zingatieni maslahi ya wafanyakazi wenu wote mtakaowaajiri. Zaidi, hakikisha wafanyakazi wengi wanatoka ndani ya maeneo husika kulingana na mahitaji ya mikataba. Hii ni kwa wakandarasi. Kwa wataalamu washauri wa usimamizi wa mikataba, hakikisha mnawasimamia wakandarasi vizuri kulingana na matakwa ya mikataba yenu ili kupata thamani ya fedha, yani value for money. Kwa wakurugenzi wa halmashauri na TARURA, hakikisha mnawasimamia kwa karibu wakandarasi na wasimamizi ili mradi ukamilike kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa. Hakikisheni fidia kwa waathirika wa miradi inayofuata zinafanyika mapema ili kuepusha ucheleweshwaji wa miradi. Halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Ndugu Katibu Mkuu, ili eneo la miradi, fedha za miradi, kumekuwepo na changamoto hata hapa kwetu TAMISEMI. Nadhani jana nilikuagiza kufuatilia mtandao wa wizi baina ya hao wanaohusika kwenye mtandao pamoja na TAMISEMI, mtandao wa wizi ambao unawahusisha maafisa wetu wa TAMISEMI. Ninakuagiza hili mkalisimamia mara moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelizungumza kidogo, lakini asubuhi jana nilikupa taarifa kabla Mheshimiwa Waziri Mkuu hajalizungumza. Ufuatilie huu mtandao wa fedha. Wakati mwingine fedha zinatumwa kwenye baadhi ya halmashauri na majiji, ikiwahusisha baadhi ya wakurugenzi wa majiji na baadhi ya watendaji TAMISEMI, baadhi ya watendaji TAMISEMI. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuanze kujiangalia, ambao wanashirikiana na huu mtandao, zinatumwa fedha pengine milioni 500 kwa baadhi ya wakurugenzi, fedha zinatolewa zote zile, watu wanagawana. Sasa hili nataka ulifuatilie kwa sababu nina taarifa na ushahidi wa baadhi ya halmashauri kama tano ambazo wanaingiziwa mafedha, alafu hizo fedha zinatolewa kinyemela, watu wanagawana. Nadhani Katibu Mkuu umenisikia. Sasa hili ninakuagiza mara moja mwanze utaratibu wa kulifuatilia, na nichukue fursa hii kumuomba Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU pia kuingia, pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha toa maelekezo, lakini na sisi ni lazima tuanze kujiangalia sisi wenyewe ili wale wanaohusika wote wachukuliwe hatua bila kujali nani anahusika kwenye eneo hili. Yeyote ambaye anahusika na mtandao huu wa wizi unaohusisha TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mifumo hiyo mingine, basi ifuatiliwe mara moja ili tuweze kuwabaini wale wote wanaohusika, hata kama ni nani kwenye ofisi yangu, hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Nadhani hayo ni maelekezo yangu nilikupa jana, lakini nataka mwanze kuyatekeleza mara moja ili utekelezaji wake uanze. Ni maelekezo yangu sasa kwa TARURA kuhakikisha kwamba usimamizi wa eneo hili mnaufanya kwa pamoja, pamoja na kwamba tumekabidhi kwa wakurugenzi, lakini nataka TARURA muwe na usimamizi wa moja kwa moja wa barabara zote hizi Na ujenzi wa madaraja yote haya ambayo tunasaini hapa siku ya leo. Lakini si kwa hili tu, kwa miradi inayokuja, maelekezo yangu kwa miradi inayokuja yote isimamiwe na TARURA kuanzia mchakato wa awali mpaka mchakato wa mwisho, ili iwe rahisi mimi ninapotaka jambo iwe rahisi kwenda kuchukua hatua hapo hapo kama kuna uzembe uliotokea. Lakini pia nichukue fursa hii, mtendaji wa TARURA nikwisha lisema hili na nataka nirudie tena, waambie mameneja wa mikoa katika kila mkoa utaratibu wa kuchimba mashimo na kuyaacha wazi. Nadhani naibu katibu mkuu ujumbe huu umeupata unahusika na masuala ya miundombinu. Nimeelekeza